Kangeta Kilimo. Leo tunaendelea na hatua ya pili katika kilimo cha tikiti maji kama tulivyoelezana mwanzo. Mwanzo tuliishia kwenye hatua ya kwanza ambayo hatua ambayo tulielezea ni ya kupanda mbegu. Imeshapandwa sasa hivi kama inavyoonekana hapa, mbegu yetu tayari imeshaota, tayari ina majani mawili. Kwa hatua itakayofuata ni kuangalia kwa umakini shamba letu zima ambalo tayari tumeshapanda na tumeshaotesha. Tunaangalia visumbufu tunavyoviangalia hasa ni wadudu. Kwa kama kuna wadudu katika shamba letu, kwa mfano shamba letu ile hapa kama inavyoonekana ambayo tayari tumeshaotesha lina visumbufu vya wadudu wengi sana. Kwa hatua itakayofuata ni kuangalia namna ya kuvidhibiti hivyo wadudu au visumbufu. Kwa hatua itakayofuata ni kutumia viuadudu ambacho kina kiambata cha cypermethrin katika kutibu au kukimbiza wadudu wasumbufu. Wadudu wasumbufu mara nyingi ambao wanajitokeza, kuna panzi, kuna cricket ambao wana tabia ya kukata miche yetu, au kuna wadudu wengine ambao unakuta wanasumbua hatua yetu ya kama inavyoonekana imefikia hapa ya miche. Kwa hiyo baada ya kumaliza kugundua kwamba kuna wadudu, kwa hatua itakayofuata ni kutafuta hicho kiambata ambacho nimeshakisema chenye kiuatilifu ambacho kimeandikwa cypermethrin. Kwa namna ya kupiga dawa hii, miche yetu kama inavyoonekana bado haijafikia stage ya kupigwa dawa kwa au kupigwa kiuatilifu. Kwa hiyo itabidi kuwa makini kweli kweli kuhakikisha shamba letu hatuui miche. Kwa hatua itakayofuata ni kupigaji wa dawa. Dawa namna tutakavyopiga sio kupiga kwenye mche wenyewe. Ngoja niwaonyeshe namna ya kupiga dawa au kiuadudu chenye kiambata cha cypermethrin. Kwa utapiga kiuatilifu hicho chenye kiambata cha cypermethrin, utachukua bomba yako, kwa ile nozo itakuwa inapuliza pembeni ya shimo kuhakikisha kwamba mimea yako haigusani na kiuatilifu au kiuadudu ambacho tumeshakizungumzia. Kwa utapiga pembeni vizuri, utazungushia. Baada ya hapo utahamia shimo jingine mpaka utamaliza mwisho. Kwa baada ya kumaliza hapo, stage itakayofuata atazungumzia mwenzangu. Kwa jina mimi naitwa Shabani Saidi, Kangeta Kilimo. Kwa
Maximum Power Super Economy, kwamba mtaalamu wetu wa kitengo cha utafiti cha mimea Mr. Shabani ni mkufunzi graduate na ni mtaalamu wa kilimo kutoka chuo chetu kongwe, chuo chetu cha SUA. Alipokuwa anazungumza kiambata chenye cypermethrin, akiwa na maana hicho ni kiambata kinafanya kazi kwa njia ya mguso, kwamba kuna baadhi ya wadudu ambao wanausumbua kukata mimea ambao wana uwezo wa kuuliwa na dawa za mguso kwa kiwango kikubwa, akiwemo kama wakatiworm, kama kazungumzia cricket, na pia kazungumzia mdudu ambaye ni aina gani umemzungumzia mwingine, kazungumzia na panzi.
panzi.
Panzi ili kuweza kuwaua lazima uwaue kwa dawa zenye kiambata cha mguso kama lambda cyhalothrin, kama alivyozungumza hiyo kiambata kingine alichokizungumza yeye, na pia kuna viambata vingine vinaweza kama chlorpyrifos, naye ina uwezo wa kuwafukuza au na vingine vingi, lakini ni muhimu sana kufuata hatua za mwanzo kama alivyosema mtaalamu wetu wa kilimo ambao tuko naye, tunashirikiana naye na tunafanya naye kuhakikisha Kangeta Kilimo inafikisha teknolojia ya kilimo kwa jamii na wahusika kwa ujumla. Labda nimwachie aendelee vizuri kuongea mtaalamu zaidi na kuendelea kuchambua zaidi. Sisi sote tumekutana ni wataalamu, ila tunafanya kazi kwa kushirikiana kuhakikisha Tanzania inafika katika uchumi wa kati. Na Tanzania haiwezi kufika katika uchumi wa kati kama sisi ambao ni madeveloper na wataalamu wa kilimo kuweza kulivalia njuga na kuhakikisha Watanzania wana perform katika mazao ya horticulture ambayo imekuwa ni changamoto sana kwa kusumbuliwa na wadudu, hasa wadudu aina ya sucking pest. Sucking pest ni changamoto sana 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 kwa wadudu, kwa mimea ambao jamii ya matikiti, ambao ndio mkufunzi wetu wa kitengo cha utafiti pamoja na visumbufu vya mimea ambao Mr. Shabani ambaye ataendelea kudadavua zaidi kwa umakini zaidi. Kangeta.